Swali yangu ni hii kuhusu mada hiyo.
Ndio.
Katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, je, kuna mahali Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima?
Sasa nisaidie wewe ndio Mkristo unafaa kuniambia kama alitumwa kwa ulimwengu mzima. Unajua wewe umekuja hapo, nithibitishie katika maandiko kwamba alitumwa kwa ulimwengu mzima.
Nithibitishe.
Yeah.
Haya, hebu nipe kitabu cha Yohana fungu la kukaririwa 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha.
Katika fungu hilo naona kwa upendo wa Mungu kwa ulimwengu alitoa mwanawe pekee ili yeyote amwaminie apate uzima wa milele.
Barikiwe.
Yeyote, ulimwengu mzima.
Aha. Ndio.
So mi nina prove ya kwamba Kristo alitumwa kwa ulimwengu mzima.
Asante sana. Mimi kitu kimoja leo, hebu shika maiki vizuri katikati.
Nimeshika.
Unaposhika hivi kwa kichwa ndio unaosikia inaguruma.
Asante.
Sasa mimi nimestaajabu. Nilikuwa na ngoja nisikie Yesu ametuma kwa ulimwengu mzima, lakini sikusikia. Maandiko yamesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani?
Mwanawe pekee Yesu Kristo.
Huyo mwanawe pekee ni nani? Wapi andiko inayosema Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu? Unibatize leo.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na hapo kuna jina Yesu imetaja? Hebu soma asikie, soma asikie mwenyewe. Mpe asome.
Soma mwenyewe.
Msome tu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe. Hapo kuna jina Yesu.
Hapo haijataja jina Yesu.
Very good. Kwa hivyo sio nani?
Mwana wa Mungu aliyetumwa ni Yesu Kristo.
Hebu kwanza kidogo. Mwana wa Mungu aliyetumwa ni Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu si Mungu.
Yesu ni Mungu.
Sasa si ndio unaona maana? Ndio kwa maana nikakwambia wewe unayezungumzia hapo sio Yesu. Kwa maana tayari wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Na wewe tumepata ni mwana wa nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo huyo anakuwa si nani?
Si Mungu Baba.
Huyo anakuwa si nani huyo?
Yesu si Mungu Baba. Yesu ni Mungu.
Ni Mungu. Yesu ni Mungu. Mungu yupi?
Mwana wa Mungu.
Mpatie kwanza kuelimishe. Unaenda kwenye Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5.
Ehe. Inasemaje?
2:5 Timotheo wa kwanza inasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Ulisema unaitwa nani?
Mudi Tembo.
Mudi Tembo.
Naam.
Andiko linasema katika Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni wangapi?
Moja.
Ukisikia mmoja kuna wa pili yake.
Hakuna.
Kwa hivyo ni mmoja.
Ni mmoja.
Alafu kuna wa pili yake ambaye kwamba ni mpatanishi kati ya Mungu na nani? Sikia tu mic chini kidogo, tafadhali.
Na mwanadamu.
Ambaye kwamba huyo mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu anaitwaje?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Imesema nini hapo?
Mwanadamu Yesu Kristo
Very good. Kwa hivyo Yesu Kristo ni nani?
ni mwanadamu.
Mungu anaweza kuwa mwanadamu?
Naam.
Eh?
Naam.
Kwa hivyo Mungu wako ni mwanadamu?
Mwanadamu Yesu Kristo. Ndiyo imesema.
Mimi hapo hajasema Mungu. Imesema kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja hapo imesema.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu Kristo hapo ni nani?
Hapo imesema ni mwanadamu
Anapatanisha kati ya wanadamu na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Ambaye Yesu kumbe si nani?
Si Mungu Baba.
Hajasema si Mungu Baba wala mama.
Kuna Mungu Baba na kuna mwana wa Mungu.
Ehe. Kwa hivyo kuna Mungu Baba na kuna nani? Mungu mwa?
Si Mungu Mwana. Hiyo ni ya Wakatoliki.
Okay. Kwa hivyo unasema Yesu ni mwana wa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sasa wewe ungeniuliza ni mwana wa Mungu kivipi? Nikueleze.
Asante, nisaidie.
Haya. Kwa sababu nisaidie Waebrania 1:1.
Asante.
Waibrania 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa hiyo hapo tunaangalia Waibrania 1:1. Mungu siku hizi anasema nasi kupitia mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, naye ni mrithi wa yote.
Ndiyo.
Aendelea mstari wa 8 na 9.
Asante. Unakuja vizuri.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi.
Haya, mpatie.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Haya. Mpatie ndugu yangu. Mungu amemtia nani mafuta?
Amemtaja Yesu mwanawe Mungu.
Ndio. Mungu amemtia nani mafuta?
Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hiyo tunaona hata Mungu mwenyewe, Mungu Baba, anamtaja Yesu mwanawe kuwa ni Mungu.
Mungu anamtaja Yesu kuwa ni nani?
Kuwa ni Mungu. Haimaanishi wako Mungu wawili, hapana. Kuna Mungu Baba na mwanawe.
Hebu subiri. Kwa hiyo unaniambia Yesu ni Mungu ama ni mwana? Unajua kitu kimoja ningependa unielekeze ili niweze na mimi kupata faida kama Muislamu. Naweza pengine nikawacha Uislamu wangu nikakufuata wewe, kwa maana umenielekeza jambo ambalo kwamba linaingia katika akili. Sasa Yesu ni Mungu mwana au ni mwana wa Mungu?
Sio Mungu mwana, mwana wa Mungu.
O, ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mtoto wa nyoka?
Ni nyoka, ni ng'ombe, ni Mungu.
Wa ng'ombe? Wa Mungu? Kwa hivyo Mungu wangapi hao?
Haimaanishi wako Mungu wawili, Mungu ni mmoja.
Subiri. Wewe si una baba?
Mimi na baba yangu
Babako mtu ama mnyama?
ni mtu, ni mtu.
Wewe? Kwa hivyo mkiwa na babako mnakuwa watu wangapi?
Ni watu wawili.
Okay, na Yesu umesema ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Kwa hivyo ukiwa na Mungu anakuwa wangapi?
ni Baba na Mwana.
Wanakuwa wangapi?
Baba ni Mungu na tunaamini hiyo.
Mungu, subiri hapo hapo unapojaribu kuniambia Mungu ni sifa, kweli si kweli? Ni kama niseme mtu, kweli?
Ni kweli.
Nikisema mtu na umeniambia babako ni mtu, kwa hivyo wewe na babako mkiwa wawili mnakuwa watu wangapi?
Unajua kitu hauelewi, kitu hauelewi.
Si
Acha nikueleze Biblia. Biblia huwezi jadili hivyo vile unafikiria Kiislamu.
Ndio. Aha.
Kwanza kuna kitu hauelewi na nataka nikueleze sasa hivi kwa dakika moja.
Nielimishe, nikupe nafasi.
Hebu nisaidie Mwanzo 5:1.
Haya.
Mwanzo 5:1 inasema hivi, 5:1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Hapo ukiangalia Adamu na Hawa wote wako na jina moja, wanaitwa Adamu.
Nakusikiza.
Ni kweli?
Asante. Kwa hivyo hapo hapo.
Na Yesu, tulia kwanza nikueleze.
Hapo hapo. Haya.
Yesu na baba yake wako na jina moja, wanaitwa Mungu.
Mungu. Asante.
Haimaanishi ati wako Mungu wawili.
Asubiri.
Vile vile kama vile hapo Mwanzo 5:1 haimaanishi ati kuna Adamu na Adamu. Ni Adamu na Hawa, lakini wanashiriki jina moja, wanaitwa Adamu.
Very good, very good. Very good. Ubarikiwe. Kuna Adamu na kuna nani?
Kuna Hawa.
Wote ni wanadamu, sio wanadamu?
Ni wanadamu.
Kwa hivyo Adam akiwa na Hawa wanakuwa wanadamu wangapi?
Moja.
Ha?
Hapo
Asubiri.
mbona tumesoma imesema wote wanaitwa Adamu.
Ndugu yangu, subiri, subiri. Rudia ndugu yako. Arudie maandiko yako.
Hajasema ati Adamu wawili.
Asubiri, ngoja kidogo.
Wewe unataka aseme wawili.
Wote wanaitwa nani?
Adamu.
Very good. Na wewe na baba yako mnaitwa nani?
Mwanadamu.
Ehe. Kumbe Mungu na Yesu wanaitwa nani?
Mungu.
Wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na hapo kuna Yesu. Hapo kuna Yesu.
Kuna jina unaona nimesoma Waibrania 1:1, ni kama hujasikia.
Mpe sasa huyo. Sasa mpe huyo nisaidie.
Amesema amerithi yote mpaka jina ya baba yake.
Haya, mpe huyo. Asante. Barikiwe sana. Mimi nakupenda kwa maana unaenda vizuri, lakini nikikuuliza swali nijibu. Umeniambia Adamu pamoja na mke wake Hawa wakawa ni wanadamu, lakini ni wawili. Mimi na wewe pia mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, tuko wawili. Sasa unaona eh? Hapo ndio nataka kujaribu kukuelezea, lakini ningependa kukuelezea jambo moja ambalo kwamba utaweza kuelewa. Nenda katika kitabu cha Mathayo ama Luka 6:12.
Luka 6:12 inasema hivi, Luka 6:12.
Ndiyo. Inasemaje?
6:12 kitabu cha Luka mtakatifu.
Inasemaje?
Ikawa siku zile aliondoka akienda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndiyo. Mpe.
Nani huyo aliyekesha usiku kucha katika kumwomba Mungu?
Yesu.
Anakesha kumwomba nani?
Mungu.
Kwa hivyo anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Hapo haijasema hivyo. Hiyo ni maneno yako.
Mimi nakuuliza hivi, nani alienda kuabudu mwenzake?
Yesu anamwabudu Mungu.
Sasa nipatie andiko Mungu Baba ambaye kwamba ni wewe Mungu wa kweli alienda kuabudu Yesu.
Haiko.
Aha, kwa hiyo Yesu hafai kufanya nini?
Yesu anaabudu Mungu. Sisi pia tunamwabudu Mungu.
Very good. Asante sana. Wewe unamwabudu nani?
Mimi namwabudu Mungu.
Yesu anamwabudu nani?
Anamwabudu Mungu.
Kumbe wewe pamoja na Yesu ni viumbe vya nani?
Yesu amezaliwa na Mungu.
Sasa mimi sijakuuliza amezaliwa na nani. Mimi nimekuuliza Yesu unamwabudu Mungu?
Yesu anamwabudu Mungu.
Na wewe?
Mimi pia namwabudu Mungu.
Kwa hivyo nyote ni viumbe vya nani?
Mimi ni kiumbe cha Mungu.
Na Yesu?
Hata Yesu ndiye ameniumba. Yesu hakuumbwa.
Ati Yesu
Yesu alizaliwa na Mungu.
Mpe huyo. Unanichekesha. Malaki 2:10. Malaki.
Malaki 2:10. Inasema hivi Malaki 2 mstari wake wa 10.
Ndiyo.
Malaki 2:10 inasema hivi.
Nasemaje?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu amtenda ndugu yake mambo ya hiana?
Mpe. Kumbe Mungu aliyeumba wanadamu ni mwangapi?
Ni mmoja.
Na Yesu pia aliumbwa na nani?
Yesu hakuumbwa. Yesu alizaliwa na Mungu.
Yesu alizaliwa na nani? Aha, alizaliwa na nani?
Na Mungu.
Mpe huyo. Tutasaidiana mimi na wewe leo tunakwenda vizuri. Kumbe Mungu kamzaa Yesu, Mungu kaenda maternity kamzaa mtoto anaitwa Yesu. Lakini hakuna shida. Kwa madamu unataka kwenda hivyo, nitakuelimisha kwa maana nataka nikuelimishe. 1:26 Luka.
1:26 Luka mtakatifu.
Ndiyo.
1:26 Luka mtakatifu. Inasema 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
Mpe. Nani alitumwa na Mungu?
Malaika.
Asante, ubarikiwe. Teremka.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Wambari endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Ndiyo.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Teremka.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umempata neema kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Mpe. Nani aliyepata neema kutoka kwa Mungu?
Mariamu.
Alipata neema.
Naam.
Hiyo neema aliyopata ni nini?
Mimba, atachukua mimba.
Atachukua mimba. Asante sana. Kwa hiyo Mariamu atachukua nini?
Atachukua mimba.
Akizaa mtoto. Akizaa nani?
Akizaa Yesu.
Akizaa Yesu, Kwani si mtoto? Akimzaa mtoto ambaye kwamba anaitwa Yesu. Mariamu akimwona Yesu atamuhitaji?
Mtoto wangu.
Ala, kumbe Mariamu ndio mama ya nani?
Haya. Na I get your point, eh? Lakini wacha nikueleze kitu moja, pengine maybe hujaelewa. Si ni sawa? Hebu nisaidie Yohana 8:42.
Ubarikiwe sana. Haya.
King James.
Ndio.
Aya tuna 8:44 42 Yohana. 17:5 Yohana. Yohana
Makusubiri.
Ndio nafika na nielekeza hapa kile ndasoma. 17:5. 17:5 Yohana. Na sasa Baba, wanitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo.
Sasa mimi pia nataka unieleze hiyo utukufu yenye Yesu alikuwa nao kabla ulimwengu kuwapo. Hapo Mariamu alikuwa
hapo. Utukufu ndio huo aliokuwa nao kabla ulimwengu kumpatia huyo. Utukufu aliokuwa nao ni huyo 7:55. Kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo
7:55 Matendo ya Mitume.
Hapo ndio utukufu aliokuwa nao kabla ulimwengu kuwepo.
Inasema hivi 7:55 Matendo ni ya Mitume 7:55.
Ndio.
Inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Endelea. Ndio. Mpe. Yesu amesimama upande gani?
Mkono wa kuume wa Mungu.
Wapi huko?
Mbinguni.
Na sasa hivi Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo tunazungumza mambo ya sasa.
Mimi nimekuuliza kabla ya ulimwengu, kabla ulimwengu haujaumbwa.
Sasa ndio mimi nakuja utukufu nao. Ndio.
Yesu anasema alikuwa pamoja na Baba. Kuna utukufu huo. Sasa nikakuuliza wewe, Mariamu alikuwa wapi kabla ulimwengu kuumbwa?
Sasa ndio mimi nasema hivi, Mariamu alikuwa hayupo hapo.
Hayupo.
Lakini sasa mimi nakupa utukufu huo. Mariamu alikuwa hayupo.
Naam.
Lakini utukufu aliokuwa nao ndio huo. Teremka, maliza.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Mpe. Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu kwa utukufu wake ni nani?
Ni Bwana Yesu,
Ameitwaje?
mwana wa Mungu, mwana wa Adamu,
Ndugu yangu usiongeze. Ala, kumbe hapo, kumbe utukufu wa Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Asante sana. Anarudi ama arudi?
Anarudi.
Anarudi eh? Anarudi mimi nakuja.
Usisahau swali yangu
Anarudi kama nani?
Kama mwana wa Mungu,
24 25 Mathayo.
24:25 Mathayo
Tumalize hiyo tukabidhi swali lingine. 25.
24:25. Inasema hivi 24:25 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje? Ndio.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Ndio.
Basi akiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki.
Maliza.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Nani? Mpe. Kule juu tumeona ya kwamba yeye ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Unajua unaongeza ongeza mwana wa nani? Na anarudi duniani sawa kama mwana wa nani?
Naam, mwana wa Adamu,
Kwa hivyo anarudi kama mwana wa.
mwana wa Adamu.
Asante sana. Swali lingine.
Sasa mwana wa Adamu si mwana wa Mungu,
Wewe ni mwanadamu?
mwana wa Adamu si mwana wa Mungu.
Sasa ngoja nikupe point of doubt kwa maana kidogo. Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu amemzaa.
Naam,
Kwa hivyo Mungu wako ni mzazi.
kabisa.
Basi hiyo si imani yetu sisi Waislamu.
Hiyo ni mzuri. Ndio maana wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ndio mimi nasema hivi, na ndio kwa maana Yesu Muislamu, wewe Mkristo.
Hiyo ni uongo.
Wewe jana umeniambia wewe ni Msabato, kweli si kweli?
Mimi Msabato.
Ukaniambia wewe siku ya Sabato unakwenda wapi?
Kanisani.
Na Yesu siku ya Sabato akaenda wapi?
Alienda sinagogi.
Ambayo sinagogi tumesema kwa Kiswahili ni nini?
Mlisema ni msikiti ya
Sio tulisema, rudia ukurasa 1229. Yaani hapo nimekuweka kamba kwenye shingo sasa. Teremka.
kwanza hiyo ni maelezo tu mtu ameandika.
Maelezo. Oh, kumbe ni mtu. Acha nichukue rafiki yangu hapo, unajua.
Si utoe kwa Biblia. Toa kwa Biblia.
Kwa nini?
Biblia hakuna neno msikiti.
Ati Biblia kuna neno nini?
Msikiti hakuna.
Hakuna eh?
Hakuna.
Na waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza danganya?
Hawezi.
Hawezi. Kwa hivyo wakaandika.
Toa kwa haya kuna msikiti kwa Biblia.
Kwa nini?
Toa tu kwa haya tu. Maana unajua
Kwa mpe huyo zaidi 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani. Najua mapepo ndio hapendi kusikia Qur'ani. Na naona wewe si pepo. Anacheka. Inasema 72:18 Qur'ani.
18.
Inasema hivi, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na kwa hakika ni ya nani? Mpe. Kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
kwa mujibu wa Qurani ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa mujibu wa Biblia sinagogi ni nini?
Onyesha
Muoneshe zaidi, muoneshe tena.
Toa kwa haya, si kwa maelezo.
Sasa wewe kama umeshindwa hoja, walimu wako pale nje wanakungoja. Kama umeshindwa hoja, uta walimu pale.
Si toa mahali kuna manabii na mitume, watu waliandika Biblia. Toa mahali mtu yeyote aliandika msikiti.
Asante. Hebu nikuulize. Nikuulize sawa eh?
Mwalimu akitoa utafanya nini?
Akitoa, nitaamini.
Utaamini? Tukubaliane.
Mimi natoa nikiwa hapa, utakubali? Utakuwa Muislamu?
Waya.
Una uhakika?
Ile
Haya, Saidi njoo. Njoo njoo. Mwalimu njoo. Wacha mwalimu aje.
mnaitana.
Sheikh Saidi njoo.
Wapi? Haya.
Sasa kuitana tunaitana hapa, tunajua hapa kazi, hata kuna walimu pale nje tunataka kama umechoka wakupishe.
Haya, ni sawa. Atuendelee, tuendelee basi. Haya, niko na swali, niko na swali, niko na swali.
Sasa ndugu yangu, hebu ngoja kidogo, weka mkono, weka nini chini mic. Hebu Waislamu ngapi mkono juu? Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hebu Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli, barikiwe sana. Hebu msalimie kijana hapo karibu. Usikimbie bana. Hebu tuone Wakristo wa kweli wangapi? Oh, msalimia tu, kwani ana shida gani? Yes, yes. Karibuni walimu. Viti viko mnasimama kwa nini? Pastor. Msisimame simame, hata tuna maji hapa. Unakunywa tu. Nyinyi kwanza mkisilimu mtaitwa masharifu. Karibu maji iko hapa. Hawa sabato kunywa maji nasikia? Karibu pastor. Karibu, karibu, karibu. Asante. Kijana kidogo, wacha wazee wakusaidie kidogo, kwa maana kidogo naona hii jahazi wezani nayo. Mpe mwalimu wa kwanza huyo hapo. Ndugu jambo.
Si jambo.
Ni muda mrefu sana. Sijui alikuwa anakutaka nani wakati huo?
Mimi naitwa Hassan Buda.
Hassan Buda.
Ndio.
Asante, mpe mwenzako nimsalimie naye. Ndugu jambo.
Si jambo.
Waitwa nani?
Eric.
Eric.
Yes.
Karibu sana mchungaji, barikiwe.
Asante.
Asante. Haya. Swali lako mzee wangu, karibu sana.
Mimi? Oh, nimekuta hapa mnasema kuwa Yesu sio mwana wa Mungu.
Aha.
Je, Qur'ani ikisema Yesu ni mwana wa Mungu?
Qur'ani. Leta haya.
19:19.
Asante. Unanikumbusha zamani kweli kweli.
Aya Qur'ani 19:19 inasema hivi.
Ndio.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Mpe.
Sasa malaika hapa tunajua malaika aliokuja hapa ni malaika Jibril ama malaika Gabrieli. Sawa?
Ndio.
Alipokuja akamwambia Mariamu, nimetumwa na Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na mwana hana?
Mpe huyo baba. Yaani anakuja vizuri, unakuja vizuri.
Sana.
Sasa ndugu yangu alikuwa na mwana ama hana, sio eh? 3:49 Qur'ani.
3:49 Qur'ani.
Sio hiyo Qur'ani hiyo.
Aya 3:49 inasema hivi.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na atamfanya mtume.
Anza 45.
45. Kumbukeni aliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndio. Ndio. Mpe. Alikuwa ana mtoto, alikuwa na habari njema.
Alikuwa na habari njema. Kwa hivyo tukatae hii aya 19:19.
Aya haijasema mtoto. Aya imezungumza ikasema
Nikupe mwana.
Yaani aya imezungumza ikasema
Nikisema nikupe hii maiki, ninayo sina?
Hauna, mpe huyo.
Sina maiki.
Wewe una maiki lakini wewe unasema mpe.
Na nikisema nakupa maiki, ninayo sina?
Hebu rudi katika 19:19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ili Mpatie kwanza maiki. Malaika akasema mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe nini?
Nikupe mwana mtakatifu.
Kwa hivyo Mariamu anafaa kumuona nani?
Yeye Mariamu inafaa akubali kuchukua mwana ama akatae mwana.
Sasa ngoja kidogo. Wakati nikikwambia hii mic, sawa eh? Hii ngoja kidogo, subiri.
Nakupa, umesema anipe maiki.
Wewe umeniambia hivi, umeniambia wakati ukisema hiyo ni mic itakuwa ni nini?
Itakuwa ni maiki.
Very good. Kwa hivyo mic inaonekana haionekani?
Inaonekana.
Asante, hebu tumuulize Mariamu sasa, teremka.
Unasoma aya moja, sema teremka mpaka chini. Inasema akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndio. Wala endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza, muujiza kwa wanadamu na rehema itakayo kwetu.
Ndio. Lakini nani? Anashangaa, anaona kama mpya. Mpe.
Maiki.
Aendelee 22 sasa, hapo ndio kuna kiboko.
Oh, 22. Akaribu.
Basi Mariamu akachukua mimba.
Akachukua nini? Mpe. Mariamu alichukua nini?
Mariamu alikubali kuchukua ule mtoto ukaitwa mimba.
Si mtoto, rudia tena aya.
Basi akachukua mimba yake.
Anza juu. Anza hapo juu kidogo.
Ndio hiyo hiyo, na hili ni jambo lilikwishahukumiwa.
Mpe. Hilo ni jambo ambalo kwamba Mungu ameshafanya nini?
Ameshaikumia.
Kuwa ameshafanya nini?
Ameshaihukumu.
Kumbe jambo ambalo kwamba Mariamu anafaa kupata ni Mungu amefanyaje?
Sikiza. Usituchanganye akili.
Hiyo ni Qur'ani.
19, sikiza, 19:19 inasema mimi ni mja wa Mola wako. Nimetumwa ama nimetumwa na Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. 22, Mariamu akakubali kuuchukua. Alipouchukua sasa ukaitwa mimba. Kwa hivyo huyo mwana katoka wapi?
Mpe.
Malaika katoka naye wapi?
Sasa umekuja vizuri sana. Umekuja vizuri sana. Yaani umekuja vizuri. Nakupa aya nyingine tena, Qur'ani 4:171.
Qur'ani 4:171. Qur'ani 4:171.
Inasemaje?
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi Wakristo, enyi watu wa vitabu, yani Wakristo.
msipindukie mipaka yenu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo kweli.
Maliza. Ndio.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu.
Yaani Yesu mwana wa Mariamu. Ndio. La. Mpe. Kumbe Mariamu alipelekea tamko kutoka kwa nani?
Mariamu apelekewa tamko kutoka kwa Mungu
Very good. Kwa hivyo Yesu tulia.
ama neno kutoka kwa Mungu.
Very good. Kumbe Yesu ni maneno kutoka kwa nani?
Nakubali ni neno kutoka kwa Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo Mariamu, subiri kidogo.
Aya, sasa kwa sababu umeileta wewe Yohana 1.
Qur'ani inakushinda hiyo.
Qur'ani haiwezi kunishinda.
Ninakwambia hiyo Qur'ani wezani nayo.
Qur'ani.
Sasa tumalize kwa Qur'ani, tuende kwenye Biblia sasa.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sasa kwa hivyo kama unakubali Yesu alikuwa ni neno, basi hili neno lilikuwa kwa Mungu na hili neno ni Mungu. Je, wewe unakubali Yesu ni Mungu?
Okay, sasa si mwana wa Mungu tena.
Neno lilikuwa kwa Mungu kwa sababu umeileta wewe.
Ndio mimi swali nakuuliza, swali rahisi nakuuliza. Hapo alipokuja hapo alituambia Yesu ni mwana wa nani?
Qur'ani, mimi nimesoma Qur'ani nimesema Yesu mwana wa Mungu.
Ngoja. Sasa Qur'ani kusema ndugu yangu, usisingizie wala usikwende popote. Wewe umekuja hapo ukasema ya kwamba Yesu mwana wa nani?
Unajua swali langu huko lijibu. Kwa sababu gani? Nilikuuliza ikiwa malaika alikuja akamwambia Mariamu kwa nakupa kama hivi, ukamwambia anipe maiki. Amenipa maiki, ninayo maiki. Hiyo maiki imetoka kwa nani? Kwake. Sasa naye huyu mwana alokuja naye huyu malaika alitoka nayo wapi?
Asante sana. Sasa mimi nakujibu sasa, mimi nakuja na wewe. Nakuja na wewe. Sawa eh? Wewe umejaliwa mke nyumbani. Si kweli?
Ndio ninayo.
Una watoto?
Ndio ninao.
Hao watoto kutoka wapi?
Hao watoto wametoka kwangu mimi na mama yao.
Kwa wewe na mama yao. Kwa hivyo wewe unaweza kutengeneza watoto.
Ndio. Mimi naweza kupeana mimba.
Ala mwenye kufanya mimba ikawa mtoto ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo watoto wanatoka kwa nani?
Watoto wanatoka kwa baina ya mke na mume.
Ndiyo. Je, kuna mume na mke ambao kwamba hawana watoto?
Ndio.
Ala. Na shughuli wanafanya vizuri eh?
Sawa.
Kwa hivyo nani hajawajalia kupata watoto?
Ni Mungu. Ya Mungu. Usinizungushe bwana. Naona kama anakunizungusha, lakini swali langu hujawahi kulijibu.
Waislamu. Mimi sijakuzungusha.
Nataka ulijibu swali langu la kwamba huyu mwana alokuja naye malaika katoka naye wapi?
Nakuja sema Yesu sasa nakujibu, subiri. Subiri. Ndipo mimi nakuja. Sasa mimi nakuja. Mwana wana wote pamoja na Yesu wanatoka kwa Mungu.
Kwa hivyo kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
Si mwana.
Haleluya.
Angalia sasa wewe. Mimi nasema hivi. Sasa angalia. Mpe maiki. Sasa mwana ndugu yangu, chukua maiki msomaji kidogo. Unajua kuna kitu kimoja na hili swali umelijibu, watu wana akili. Mimi nimesema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu kampatia Mariamu zawadi ya mtoto. Mungu kakupatia wewe zawadi ya watoto.
Si kwamba wewe ndio unajua hodari wa kufanya kazi hiyo, hapana. Kuna watu mashuhuri wana pesa, matajiri, lakini Mungu hajawajalia kupata watoto. Watoto ni majaliwa ya Mungu. Kwa hivyo hata Yesu ni majaliwa kutoka kwa Mungu. Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ya kwanza akamuumba mwanadamu wa kwanza kumfinyanga kwa udongo ambaye kwamba ni baba yetu Adam. Mwanadamu wa pili akatoa ubavu wake wa kulia ambaye kwamba ni mwanamke. Mwanadamu wa tatu ni Yesu ambaye kwamba ameumbwa pasina baba. Wanadamu wa nne ni mimi na wewe. Kwa hivyo Mungu ametuumba sisi sote kwa njia mbalimbali, lakini sote ni kitu kimoja. Ni kama vile wa Japan walitengeneza ile Volkswagen, ni gari, injini yake iko nyuma. Wakatengeneza gari kama hii Probox, injini yake iko mbele. Huwezi kusema kwa maana ile injini yake iko nyuma si gari, hii injini yake iko mbele ndio gari. Kwa hivyo Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne, na jinsia ya kwanza amemuumba mwanadamu kama nilivyosema, alimuumba baba yetu Adam. Sasa swali langu linakuja, hebu mpatie huyo. Mimi nakuuliza swali fupi.
Ndio.
Si kwamba utamuona mwanamume amezaa na mwanamke amezaa, ipi wewe utaona ajabu?
Mwanamume kuzaa.
Mwanaume kuzaa. Hawa walitoka kwa nani?
Hawa aliumbwa na Mungu.
Aliumbwa na Mungu kivipi?
Alitoka katika ubavu wa Adamu.
Adamu mwanaume mwanamke?
Adamu ni mwanaume.
Asante. Kwa hivyo Hawa alitoka katika ubavu wa nani?
Alitoka katika ubavu wa Adamu.
Na nani? Yesu alitoka katika mwili wa nani?
Yesu alipozaliwa katika mwili wa Mariamu.
Mwili wa nani?
Wa Mariamu.
Ipi kati ya Hawa na Yesu, ipi ya ajabu?
Ya Yesu ndiyo ajabu.
Wewe umeniambia mwanaume kitu kiumbe ndio ajabu.
Ikiwa utakubali basi Qur'ani basi wewe leo umeikana.
Qur'ani naikubali vizuri sana, rudia 19:19 malizie sasa. Alafu ndio kwa swali lingine, kwa maana swali limeeleweka vipi Waislamu? Simeeleweka?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Endelea.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto?
Kama malaika angelikuwa na mtoto umembeba, Mariamu ilikuwa hana haja ya kuuliza ndapataje mtoto, na mtoto tayari yuko. Mtoto yuko tayari, ni kupatiwa napatiwa tu. Kwa hivyo mtoto alikuwa hayupo.
Yupo 22.
Tulia, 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 maliza.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo. Mariamu akajua njia mbili za kupata mtoto. Kwanza ni kuolewa ndoa ya sheria, yaani ndoa ya kiasilia, na pili pia vile vile pengine akaenda nje katika ndoa akapata mtoto. Kwa hivyo lakini sasa malaika anamjibu kutokana na swali lake, kwa maana Mariamu angeliona mtoto na tayari anasikia ni Mola amempa zawadi ya mtoto, hangekuwa na jambo la kuuliza, angesema leta. Na ingekuwa hana haja Mariamu kubeba mimba, Mariamu angebeba mtoto moja kwa moja aanze kumlea. Lakini hapa kuna swala la mimba. Teremka.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu,
Ndiyo. Lakini Mola wako amesema, Mola wako amesema. Kwa hivyo Mungu amesema Mariamu pata mimba, Mariamu akapata mimba. Yaani Mungu ametumia kusema. Teremka.
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu,
Na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu.
na rehema itokayo kwetu ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa.
Ehe. Ndiyo.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali, kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Hakuchukua mtoto wake akaenda naye pale pambali, alichukua mimba. Mimba ina process. Mimba ina process, inaanza mwezi wa kwanza, kwanza inakuwa ni damu, inaenda hivyo inakuwa mpaka anakuwa mtu. Kwa hiyo kama ni mtoto angesema akachukua mtoto wake, lakini maandiko yamesema akachukua mimba. Akachukua mimba. Kwa hivyo hapo Yesu tunamuita mimba, hatumuiti mtoto, tunamuita mimba.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Tulia. Kwa hivyo mambo yamekwisha hapo na watu tumemaliza swali, leta swali lingine.
Hiyo alikuwa nataka kusawazisha hapa ni kujulisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Halafu umekataa kabisa kusema kuwa Yesu ni Mungu. Je, nyinyi Waislamu mna miungu wangapi?
Sisi tuna Mungu mmoja tu.
Mna Mungu mmoja. Na akipatikana sio mmoja.
Haya Saidi.
Akipatikana sio mmoja.
Acha nikupe mwalimu hapa kidogo.
Mlete. Wewe Saidi nenda kwa ushike mic.
Ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe pamoja nawe pia.
Umeuliza swali nzuri sana. Je, sisi Waislamu tunaamini nini?
Ndio. Naamini miungu wangapi?
Tunaamini miungu wangapi?
Ndio.
Mwalimu, Suratul Ikhlas aya ya kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
mpe. Katika Qur'ani tunaambiwa Muhammad anaambiwa sema yeye Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Hapo imesema yeye ni Mungu mmoja tu.
Basi ni wangapi?
Ni mmoja.
Haya, uliza swali lingine.
Sio swali lingine.
Si nimetoa, umeniuliza aje?
Hapo hapo asome 18:65.
18:65.
18:65 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Twende. Inasemaje?
Ndio nafika mwalimu. 18:65 katika kitabu cha 65 inasema hivi. 65 inasema 65. Basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu tuliyempa rehema kutoka kwetu na tuliyemlisha elimu nyingi zitokazo kwetu.
Naam. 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 Ehe.
Musa akawaambia, je, nikufuate ili unifundishe katika ule uongofu ulioongozwa
Naam. Naam. Haya, mpe. Umetoa aya, unatufundisha nini?
Hapo inasema basi
Naam. Naam.
wakamkuta mja katika waja wetu.
Huyo mja ni nani?
Mja katika hapo hoja sio mja.
Wewe ndio umetoa aya.
Hoja ni Mungu. Mna miungu wangapi mnaabudu?
Hapo umesema miungu.
Alafu inaendelea kwa kusema, sikiza, sisi Mwenyezi Mungu, sisi Mwenyezi Mungu.
Hebu tulia, hebu tulia ndugu.
Mwenyezi Mungu na kina nani?
Hebu soma aya vizuri. Soma.
katika waja wangu
Wakakuta mja katika waja wangu.
tuliyempa rehema kutoka kwetu,
Mpatie maiki. Kumbe Mungu anasema wakakuta mja katika
Waja wake wa Mungu.
waja wa nani? Aendelea na andiko mwalimu.
kutoka kwetu, na tukamfunza mafunzo yaliyotoka kwetu.
Mpe.
Musa akawaambia, Musa akamwambia, nikufuate ili unifunze katika ule uongofu uliofunzwa wewe.
Musa akawaambia, Musa akamwambia, haya mpe. Kumbe huyo mja alikuwa ni wa nani? Hapo aya imesema mja alikuwa ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Wa Mungu ama miungu?
Wa Mungu. Lakini sasa kwa hivyo tafsiri ya Salman Al-Farsi unaikataa.
Very good. Kwa hivyo ni nani anazungumza hapo? Sijaikataa, iko sawa kabisa.
Ikisema sisi Mwenyezi Mungu.
Niulize kwa nini?
Nakuuliza ni kwa nini? Sio kwa nini.
Niulize kwa nini?
Akisema sisi basi hebu tuache hapo. Kwa sababu naona kama hutaki kuelewa.
Kwa nini Farsi aseme kwa sisi?
Sikiza basi. Twende 2:10 2:65.
Tusiondoke hapo, nataka watu waelewe.
Ndio nataka watu waelewe, alafu turudi hapo.
Subiri kwanza, ni muda wangu saa hii, ni muda wangu.
2:65. Haya.
Wacha nijielezee.
Sawa, nakubali. Nakubali.
Kwa nini kule Farsi atumie sisi, sawa? Mwalimu, nifungulie kitabu cha nini ile? Cha Biblia yaitwa nini hii ya nini? Ya Wakatoliki, Mwanzo ngapi? Nisaidie hapo.
Imprimante 1:26 Mwanzo.
1:26 Mwanzo.
1:26 Mwanzo inasema,
Inasemaje? 1:26.
ndio nafika mwalimu. Inasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema nifanye, akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Mpatie maiki. Unasikia? Hata Biblia yenyewe inashangaa. Waandishi wa Biblia wanauliza kwa sababu gani Mungu atumie wingi ya kusema tufanye badala ya kusema nifanye. Mpendelee. Sio wewe peke yako ulishangaa. Shangaa.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili ya kueleza neno hili.
Hao ni wanazuoni wa Biblia wanasema kuna maana mbili ya kueleza maelezo hayo. Kwa nini Mungu atumie wingi? Endelea.
Inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili.
Neno hili
Wataalamu wengine hueleza neno hili kwamba
wataalamu wengi husema ya kwamba neno hili neno hili,
huenda Mungu alifanya ushauri na malaika
jambo la kwanza wanasema huenda Neno hili Mungu akatumia wingi pale, huenda alifanya ushauri na Mungu na malaika wafuasi wake kule mbinguni. Endelea.
Maelezo ya namna ya pili yanasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Maelezo ya namna ya pili, usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
wataka kuonesha utukufu na ukubwa na cheo na
utukufu wa Mungu na ukubwa na cheo cha Mwenyezi Mungu. Endelea, endelea tu.
kwa Kiebrania Elohim.
Ehe, mpatie. Kwa hivyo ndugu yangu, Mungu akitumia wingi si kwamba wako wengi, hapana, anatumia majestical plural. Unaelewa kizungu? Majestical plural, anatumia wingi kwa ule utukufu wake na ukubwa wake. Hata wakubwa wa sasa huja wakasema sisi serikali, kweli wako wote wanazungumza? Ni yule mmoja tu anazungumza.
Kwa hivyo aliposema kule kuwa sisi Mwenyezi Mungu kwa kazi ya majestic plural, sio?
Hiyo ni majestical plural, kutaka kuonesha ukubwa na cheo chake.
Oh. Okay.
Umeelewa hapo?
Alafu sasa 265 hebu tusome.
Aya 265.
265.
265, Pole pole tu.
Anaanza kufahamu polepole. Unajua mwalimu huyu
Soma fasi.
sasa Qur'an ni Qur'an tunayo hapa tu.
Hapana, soma fasi.
Okay, tasoma hiyo ndio lugha Farsi.
Soma ile alafu tarudi kwa Farsi.
265 sio?
265.
Na hakika mmekwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja
Na hakika sheria
ya Sabato, siku ya mapumziko, siku ya Jumamosi. Ndio hiyo ama gani?
Hiyo hiyo hiyo, endelea.
Inasema, na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Na tukaambia kuweni wanani madhalilifu.
Kwa hivyo
Kwa hivyo aya mpe aya, umetoa aya, watufundisha nini?
Na tukawaambia kuweni wanyani wadhalimu. Anayeongea hapa ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu anaongea akitumia majestical plural.
Kwa hivyo anaposema tukawaambia, yeye na nani?
Yeye peke yake anazungumza akiwa peke yake, si Biblia imekufundisha.
Anazungumza peke yake na anasema wakawaambia, yeye na nani?
Yeye peke yake nimekufundisha katika Biblia kwa nini Mungu atumie wingi. Rudi kwa Biblia mwalimu, hajaelewa.
La haula.
Rudi kwa Biblia mwalimu.
Hajaelewa huyu bado.
La haula wala quwata, utazungumza hujazungumza. Kwa nini Mungu atumie wingi? Twende mwalimu,
Ameelewa lakini anataka kucheza cheza tu. Inasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi
anacheza cheza tu. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi?
badala ya kusema nifanye?
Hebu mpe maiki pale, Mungu ametumia nini?
Mungu ametumia wingi kwenye Biblia.
Wewe unaamini kitabu cha Biblia?
Kitabu cha Biblia mimi nakiamini.
Unaamini walioandika wameongozwa na Roho wa Mungu?
Ndio.
Wanaweza kutudanganya?
Hata kidogo.
Twende mwalimu, soma.
Inasema je, si yupo Mungu mmoja tu?
Sasa wenyewe wanasema si yupo Mungu mmoja tu, mpe maiki. Wewe unakubali Mungu ni mmoja?
Mimi nakubali yeye ni mmoja.
Haya, mpe maiki, twende mwalimu.
Maana inasema je, si yupo Mwenyezi Mungu mmoja tu?
Naam.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hili.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hilo, kwa nini Mungu atumie wingi. Endelea.
Wataalamu wengine hueleza
Sasa hawa ni wanazuoni wa Biblia, mpe maiki. Tunaamini wataalamu wa Biblia, na unaamini walioandika Biblia wako sawa, wanaweza kosea?
Mimi naamini Biblia.
Haya, mpe, endelea mwalimu.
neno hili kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika
Kwanza, huenda Mungu alifanya shauri na malaika ndio akasema tufanye. Endelea.
wafuasi wake mbinguni.
Wafuasi wake mbinguni. Endelea.
Maana ya namna ya pili
Maana ya namna ya pili yasema ya kwamba, sasa sikiliza, mimi nakujibu swali lako cash bila deni.
yasema kwamba usemi huo wa wingi
Usemi huo wa wingi, kwa nini Mungu aseme tufanye? Kwa nini Mungu aseme nikawatuma? Usemi huo wa wingi, endelea.
ni usemi wa fumbo,
Ni usemi wa fumbo ndugu yangu, endelea.
wataka kuonesha
Wataka kuonyesha ukubwa, cheo cha Mwenyezi Mungu.
ukubwa, cheo cha Mwenyezi Mungu.
Kwisha, mpe maiki, uliza swali lingine, wacha mchezo.
Niulize swali nyingine.
Uliza swali lingine.
Swali, nyinyi Waislamu mna dini?
Sisi Waislamu tuna dini. Swali nzuri kabisa, simple as drinking a glass of water.
Ndio.
Je, nyinyi Waislamu mna dini? Tunayo. Mwalimu, Qur'ani 2:138 yetu hiyo hapo. Alafu narudi kwako na wewe nataka nikuulize swali.
Niulize.
Haya, Qur'ani 2:138.
Haya, inasema Qur'ani 2:138 Kiziban Arabihi kitaban karcheti.
Kachete, twende.
Inasema Qur'ani sura ya pili aya 238.
Inasemaje?
Inasema hivi.
138.
Ndio sina vipindi nakuja. Inasema hivi:
Hakuna bipini, Mungu atuepushe na hizo bipini.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu, sikiliza maneno mazuri ya Qur'ani. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilopamba,
Kuweni na nyinyi Waislamu, ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Kuweni na nyinyi Waislamu, ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu
Na sisi tunamwabudu yeye tu.
peke yake? Mpe, tunayo dini ndio hiyo hapo.
Ndio hiyo mnayo dini.
Sasa wewe naja kwako. Wewe ni dini gani?
Mimi ni dini wa Kristo.
Wewe ni dini ya Kikristo, wewe ni Mkristo.
Ndio.
Sasa nataka unitolee katika Kumbukumbu la Taurati, katika Zaburi, wapi?
Ndio.
Hata sitaki mambo mengi, nitolee tu jina Ukristo kwa Kumbukumbu la Taurati, Zaburi na Injili, nipe Ukristo. Na unielewe, sijasema Wakristo, nipe jina Ukristo hapo, nipe kazi kwako.
Unajua swali
Sijui ndo nakuuliza.
sasa kwanza nataka tuelewe dini ni nini, alafu tukishapata dini nijue nyinyi Waislamu je mna dini?
Usiwe hivyo ndugu yangu.
Hapo tupatane tu hapo.
Hapa tunakuja kusaidiana. Sikiliza.
Mbona unaogopa ama mna dini?
Siogopi.
Kama mna dini simseme.
Siogopi, mimi najua atakwenda kule kwa dini ni njia, sijui ni kwanza hapo wacha. Wacha hapo kabisa. Wewe umeniuliza swali.
Hapo siache, hapo hapo ndio tutapitia.
Tulia, umeniuliza swali nikakuipa nikakujibu cash bila deni.
Sasa sikiza.
Na mimi nakuuliza swali, nipe jina Ukristo kwa Biblia. Sitaki mambo mengi, saidie.
Sasa sikiza.
Kama wewe unasema sina,
Sikiza. Kwanza lazima tujue dini ni nini.
mpatie mwenzako mic. Chukua mic mwalimu.
Tujue dini.
Hatupotezi wakati.
Umejua hapo kuna mwiba hapo.
Hatupotezi wakati ndugu yangu.
Nyinyi hamna dini.
Yaani ngoja kidogo, nasema hivi, mwalimu hajauliza nini maana ya dini.
Hatupotezi wakati.
Amekuuliza wapi katika Agano la Kale Ukristo dini.
Kama hakuna sema hauna.
Sema hakuna. Alafu ndio kuja sasa katika mambo ya njia. Hiyo tunakubali kuja mambo ya njia, sijui njia ndio dini, lakini kwanza kubali mwalimu aliyosema. Ukishakubali sasa tukuja hapo kwa unapotaka.
Haya, mpe mic.
Sasa tukubaliane. Umekubali kuwa haja yetu, swali langu ilikuwa ni je, ni Waislamu mna dini? Hiyo ndio ilikuwa swali langu. Ukasoma kule kwa dini, sijui Uislamu ni pambo. Sijakataa kuwa Uislamu ni pambo.
Acha nikusaidie.
Sasa swali ni kwamba kwa sababu ili swali mmekuwa mkituuliza ya kwamba je, hebu tuambieni kama Ukristo ni dini. Ndio maana lazima tueleze hapa hao wanaotusikiza hawa wajue kama Ukristo ni dini ama sio dini. Tunafikiria tutasaidika.
Haya, sasa
Ndio maana nataka nijue, tuongee kuhusu dini, tujue kama kweli nyinyi Waislamu mna dini.
wacha tusaidiane. Wacha nikubaliane na wewe. Tuongee kuhusu nini?
Dini.
Asante sana. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 6:126. Nifungulie.
Qur'ani 6:126 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Tunaongea kuhusiana na dini sasa, 6:126. Twende mwalimu.
6:126 inasema hivi:
Inasemaje? Naam.
na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu, mpe maiki kwanza.
ndiyo njia,
Ndugu yangu, tunakubaliana njia ni nini?
Njia ni dini.
Very good. Endelea mwalimu.
na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe. Kumbe Uislamu ni njia ya nani? Kwa mujibu wa Qur'ani.
Uislamu. Na ikiwa hivi basi tuseme kwamba Qur'ani inajipinga yenyewe.
Usiwe hivyo ndugu yangu.
Kwa sababu kwanza tukubaliane.
Nimetoa aya
Tukubaliane kwamba Uislamu dini ni njia, sawa?
hapo, tumekubaliana na nikatoa aya katika Qur'ani.
Tumekubaliana. Na kila siku, wacha kwanza nikwambie, kila siku Waislamu mnaswali mara 5 kwa siku. Sala ya alfajiri ama salatu alfajr ama subhi, salatu al-dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghrib ama salatu al-isha. Kila moja ina rakaa zake, na katika kila rakaa huwa mnasoma surat al-Fatiha. Na mnaposoma surat al-Fatiha katika aya ya 6 na 7 katika surat al-Fatiha, hebu isome Qur'ani 1, 6 ama 7, utakuta
Hata usiende sana. Inasema sikiliza, tuongoze katika njia iliyonyooka, wala sio njia wale uliowakasirikia ama ya wale waliopotea. Kweli ama urongo?
ni kweli.
Very good.
Endelea.
Sasa nikuulize wewe, waliopotea ni kina nani kwanza?
Sasa sikiza, unajua, hebu tuitafsiri vile ilivyoandikwa.
Ni mjanja sana.
Inasema ihdina siratal mustaqim, yani Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale waliotangulia kabla ya nyinyi Waislamu.
Tuongoze Tuongoze katika njia iliyo Bwana hapo umalizii.
Kwa hivyo kumbe kuna njia ambayo nyinyi Waislamu hamjui.
Very good.
Kwa hivyo nyinyi Waislamu hamna dini
Hatujui aje na nimekutolea mwalimu Qur'ani 6:26.
mpaka muambiwe hiyo njia.
Njia ndio hii, njia ndio hii kwa wepesi mwalimu.
Qur'ani 6:26 nasema, na hii dini ya Uislamu
Ndio inasemaje? Na tumekubaliana na ndugu yangu kwamba dini maana yake nini mwalimu?
njia
Na mimi namtolea katika Qur'ani, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya nani?
ya Mola wako,
Kumbe njia ya Uislamu ni ya nani?
ya Mola wako.
Sasa nipo Ukristo ni njia ya Mungu, niokoe. Mpe maiki.
Asante.
Kwani tunapoteza wakati au vipi Sheikh?
Haya. Haya, Yohana 14:6.
Yohana 14:6 umeogelea mwalimu, msomee.
Sijaongelea, ndio hiyo hiyo.
Umeogelea tena, umeogelea vibaya, umeogelea kwa mawe, utaumia kofi.
Anasema Yesu akajibu akasema, mimi ndi Sheikh nataka kuzungumza na wewe. Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Aya sawa, mpe. Umetoa aya, unasemaje? Umetoa aya 14:6.
Ndio.
Yes, atuambie unasemaje?
Inasema Yesu ndiye njia, yani katika lugha nyingine Yesu ndiye dini.
Naam.
Ndio maana sisi tunasema dini yetu ni
Very good. Asante sana. Hiyo andiko umetoa vizuri. Yesu ni nini?
Ni njia.
Na kama Yesu ni njia, anakuwa ni nini? Ni dini. Hiyo dini ni dini gani?
Yeye mwenyewe Kristo.
Oh, kwa hivyo ni Ukristo, sawa.
Ndio.
Mwalimu, pale pameandikwa dini, njia, weka dini.
Haya, Elizabeth inasema hivi, weka dini 14:6 Yohana.
14:6.
14:6 Yohana anasema hivi. Hawajajua sisi ni watu tumetoka mbali.
Sana sana.
Atapata habari tu.
Inasemaje?
14:6 Yohana.
14:6.
Ndio nafika mwalimu. Lazima nifike pale niweke vile nataka.
Naam.
Inasema 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima,
Mtu haji kwa Baba
mtu haji kwa Baba ila kwa dini yangu.
ila kwa dini yangu.
Mpe maiki. Hiyo dini, Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa dini hiyo.
Yake.
Dini yangu, Yesu anasema ni dini gani? Ni Uislamu ama ni Ukristo? Nipe.
Yeye ndiyo dini. Kwa hivyo
Wewe ushaisikia mtu anasema dini yangu ni Yesu?
dini ni Kristo.
Wewe dini yako dini gani?
Kristo na Yesu si kitu kimoja?
Ati Kristo na Yesu ni kitu kimoja?
Ndio.
Wewe acha ujanja, Ustadh Abubakar. Takbir.
Yaani mimi nashangaa. Sasa tunarudi kwa 14:6 kwanza, alafu nimpatie mwalimu pale. Hiyo. Asante, nasimamisha pia. Saidi, rudia andiko lake hapo, umenifundisha kitu moja alipo sijajua. Na weke Yesu hapo, weke dini hapo, hapo kwa njia, weka dini.
Sawa. Inasema hivi 14:6.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi.
Mimi ndimi dini na kweli. Ndio. Ila ala, kumbe Yesu anayo nini?
Anayo dini.
Hiyo dini tuangalie dini ya Yesu ni gani? Luka 1:78 79.
Luka 1, Luka 1:78.
78 79. Ndio.
Luka 1:78.
78 79. Na mimi nataka ujibu swali la mwalimu. Alafu jana kuna watu walikuja tukifunga wakasema wanataka kusilimu, waje wasilimu mapema.
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu,
Mpe. Hapo weka dini, sawa?
kwa dini ya rehema za Mungu wetu,
Mpe. Hapo kuna maneno njia imesema ni dini. Kwa dini ya rehema ya Mungu. Kwa hivyo kuna dini inaitwa rehema hapo. Maliza maandiko.
ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufunika, kuangaza wakao katika giza
Kuangaza wakao katika giza.
na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye dini ya amani.
Kwenye nini? Mpe. Kumbe Yesu amekuja kuongoza wanadamu katika dini ya nini?
Dini ya amani
Dini ya amani ni gani hiyo?
ni Ukristo,
Wapi Ukristo dini ya amani? Unibatize leo.
si ndio hiyo?
Nisaidie tu. Sasa nasema hivi, hapo imetajwa Kristo.
14:6. 14. Yeye Yesu ndiye Kristo.
Yesu ni nini?
Kristo.
Very good. Yesu ni Kristo ni jina ama ni dini?
Kristo. Kristo amesema yeye Kristo ndiye njia.
Ndio nauliza.
Kwa hivyo njia ndiyo dini.
Nasema hivi, Kristo umesema ni Yesu, sawa?
Ndio.
Na wewe dini yako dini gani?
Kristo, Ukristo.
Wewe dini yako Ukristo, sawa eh?
Ukristo.
Wapi Ubarikiwe.
Hiyo dini ya Yesu.
Wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Yeye ndiye Kristo, si yeye hakuwa Mkristo.
Takbir Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa si nani?
Yeye ni Kristo.
Kumbe Yesu alikuwa si nani?
Yeye ndiye Kristo.
Alikuwa si nani?
Yesu ni Kristo.
Sikatai, mimi nakubali. Yesu ni nani?
Kristo.
Lakini sio nani?
Sasa kama yeye ndio Kristo, sasa niseme yeye ndio nani?
Si Mkristo.
Yeye ni Yesu.
Yesu ni Kristo eh?
Ehe.
Very good, si ndio?
Ndio.
Kati ya Kristo na Ukristo ipi dini?
Ukristo ndio.
Very good. Ubarikiwe sana. Wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Yeye mwenyewe ndio Kristo. Yeye ndio dini.
Kwa hivyo hakuwa Mkristo.
Kama yeye ndio dini, atakuwaje tena Kristo?
Ndio mimi nauliza hivi.
Atakuwaje Mkristo?
Asante, mpe huyo. 26:39 Mathayo.
Mathayo 26.
Ehe.
26.
Mbona mkuja tangu juzi jamani? Mnaangusha kanisa sana eh?
26:39.
Inasemaje?
Unapiga kiwizi wizi. Mbona msemi
Ehe, teremka.
Mtajua ujui.
Ehe.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ndiyo. Ehe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapo hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ehe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mhm.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Maliza.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Ehe. Ndiyo. Mpatie mchungaji, mtumishi. Ubarikiwe. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa katika mlima wa Getsemani akisali, kichwa aliweka wapi?
Chini.
Aha.
Akasujudu. Sio ndio nataka.
Subiri kidogo, mimi nakuja polepole tu. Mimi najua unataka.
Na mimi pia nakuleta hapo hapo.
Sasa nasema hivi, kumbe Yesu aliweka kichwa wapi?
Chini.
Wakati wa nini?
Wakati wa kuswali.
Watu wanaweka kichwa chini wakati wa kusali kina nani?
Wapi Yesu kaketi atahiyatu?
Sasa mimi